Kashere, naitwa Kifaransa Kashere, naitwa Kiingereza na Debora na Nabisheko. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa sababu nimepata neema nzuri ya kusema leo tumekutanana tusome neno la Mungu pamoja. Ndio wapendwa. Amen.
Amen.
Nahitaji sasa katika kusoma neno la Mungu watu watulie tusome kwa sababu tuongeza tuishaimba na inabaki sasa ni kuombea wenye shida, si ndio? Tusome kwanza neno la Mungu ili tulitendea kwa haraka. Mungu ni mwema. Na nitastasha kukukumbusha kama unaingia kwa YouTube, pata mafundisho katika YouTube, tafuta hii maombi, unaingia tunachukua tunatuma kwa YouTube. Ukiandika Tumbu Wazi akimshuhudia Yesu utakuta kwa YouTube. Ukiandika tu Tumbu Wazi, ukiona wanaandika Tumbu Wazi wataleta vingi, kwenye nishakapita wataleta, lakini andika Tumbu Wazi unaongeza akimshuhudia Yesu, ndio utakuta channel yangu mimi mwenyewe. Amen.
Amen.
Fuatilia ili neno la Mungu likusaidie, pata ushuhuda. Kama vile umesikia kiongozi amewaambia hivi, wewe unasema kama ningeacha mimi kuomba, lakini kuna wengine wanaishi na mateso lakini hawajaacha mambo ya Mungu.
Amen.
Hivi mimi jasho yote niko nasikia niko na lungula tuna kidogo. Nasikia nifungue nguo haiwezekani. Lakini siachi kumtumikia Mungu. Amen.
Amen.
Hakuna ingine raha ni katika kumtumikia Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Msingi bora ni Yesu,
Jenga
juu ya Yesu.
Usipojenga juu ya Yesu, kazi zako zitapungukiwa. Msingi bora ni Yesu, jenga juu ya Yesu.
Jenga Tujenge watu,
Tujenge juu ya Yesu, mashaka yatakwisha.
mashaka, Nguvu utapata, imani, haleluya,
Itaongezeka.
Tujenge watu,
Tujenge juu ya Yesu, mashaka yatakwisha.
mashaka, Utapata,
Utapata imani itaongezeka.
imani, Nguvu utapata we,
Nguvu utapata, imani itaongezeka.
Inua macho,
Inua macho tazama, anasa za dunia.
anasa, Usizihofue,
Usizihofu kabisa.
dalili Tuvae silaha. Inua macho tazama,
anasa za
dunia,
Usizihofu,
dalili,
tuvae silaha.
Usipojenga
juu ya Yesu, kazi zako zitapungukiwa. Msingi bora ni Yesu, jenga juu ya Yesu.
Usipowe,
Usipojenga juu ya Yesu, kazi zako zitapungukiwa.
Haleluya, msingi bora.
Msingi
Usipojenga,
Usipojenga juu ya Yesu, kazi zako zitapungukiwa.
Tujenge
Tujenge juu ya Yesu, mashaka yatakwisha.
mashaka,
Utapata imani Itaongezeka.
itaongezeka. Tujenge,
Tujenge juu ya Yesu, mashaka yatakwisha.
mashaka yako,
Nguvu utapata, imani itaongezeka.
Tujenge,
Tujenge La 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 soso. Sasa la bri. Moyen ya kuzala.
Wewe mtoto simama ombe Mungu. Simama ombe Mungu.
Lololo la soso.
Amina.
Mwana we lolo edesesela. Tutula etela moyen ya
Yesu mwenyewe.
Ah!
Teiga saisi.
Lelele.
Obele.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe
La la.
Yesu!
ametenda.
Amen.
Yesu!
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Yawa wa.
Bwana wa mabwana.
Aiwa.
Koko.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Yesu!
Yesu we ainuliwe Bwana wa mabwana,
Bwana wa Bwana.
Jina la Yesu.
ainuliwe ametenda mema.
Los.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ametenda mema.
Simama, piga mikono, simama. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunafungua neno la Mungu. Amen. Leo ni siku ya kujengana, ni siku ya kuamsha vilivyolala, ili tena isimame, ili tena isimame. Fungula neno la Mungu tukisoma Warumi 1. Tunasoma Warumi, tafuta Warumi 1,
Tunasoma kitabu cha Warumi 1,
tunasoma mstari wake wa 10.
nasoma katika mstari wake wa 10.
Biblia inasema nini?
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nikiomba Fike kwenu sasa katika siku hizi.
Hapana. Siku zote katika sala zangu
Siku zote katika sala zangu. Maana huko na Kiswahili kia Kikongo.
cha Kongo nikiomba
Siku zote katika maombi yangu, katika ninapofunga, siku zote ninaomba, nikiomba.
Nikiomba nije kwenu hivi karibu,
Naomba nije kwenu hivi karibu.
Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu.
Mungu anifanyikishe safari yangu kuwaona tena.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Chini kunasemaje?
11 inasema hivi: kwa maana ninatamani sana kuwaona
11. Kwa maana ndio natamani kuona bakina Daudi. Natamani kuona watumishi baba yangu Kabia. Natamani kuona hao wakina mama na hao wakina baba. Natamani kuona wachungaji. Amen. Amen.
nipate kuwa na karama ya Roho.
Mupate, si ndio?
Ndiyo, nipate kuwapa karama ya rohoni.
Ndio. Apate kuwapa. Hawezi ukaendelea na unapata mtu akukupa karama ya rohoni. Amen.
Amina.
Unajua unapoimba, huwa unaimba na unamtafuta Yesu.
Amen.
Msingi bora ni Yesu. Jenga juu ya Yesu. Tusipojenga juu ya Yesu, kazi yetu zitapungukiwa we. Msingi bora ni Yesu. Jenga juu ya Yesu.
Jenga juu.
Amen.
Amen. Bwana wa mabwana.
Amena. Amena.
Amen.
Amena.
Natamani nifike niwape karama. Amen. Hakuna kuyuza ukaenda kama hawa wajakupa karama. Watu wanasema naenda omba Mungu akupe karama. Watakupa karama ni hawa. Unaweza ukapata karama lakini hautaweza kuitumia. Lakini anasema mimi Paulo niko nawasikia. Lakini sasa niko mfungwa. Siwezi fika huko Rumi. Lakini natamani siku moja niwaone.
Amen. Amen.
Amen. Soma baba yangu sikie kama aliwaona kama hakuwaona.
Ili mfanywe imara,
Ili hawezi kufanywa imara kama hujapata mtu wa kukupa karama. Kubali ulelewe, kubali wakuombee, kubali wakushaurie. Wengine wanapowashauria anavimba. Acha kuvimba kufikisha kwenye unataka kufika.
yaani tufarijiane mimi na ninyi,
Maana hivi ninyi mnaimba. Amen. Sasa mwe mniweke hapa, mie peke niimbe, mie peke nihubiri, ndaweza? Mie niliimba mkaitikia. Moto kawaka huku. Wengine wakaanza, wengine wakapata na kwanza ombea watu. Tuko pamoja ili tupate kufanya nini baba?
kila mtu kwa imani ya mwenzake.
Tupate kusaidiana, tupate kujengana, tupate kukubaliana. Huyu aamushe huyu, usiwe mtu mwenda peke. Mungu aturuhusu. Usiwe mwenda peke, hakuna kwenye utafika kama huna mtu. Inua macho tazama, anasa za dunia
Anasa za dunia
usizihofu dalili.
tuvae
Nakengera bakono.
Tupambane.
Yeah.
lala mwaye ya
Alo dudududu. Makondo bakati.
koko ko bigawe akandi koko ko bigaza kilo yumu.
Yeah! Asante. Tujenge juu ya Yesu.
Mashaka yatakwisha, unapata imani itaongezeka.
Kayatakwisha. Imani. Amina. Amina.
Hallelujah.
Ukijenga juu ya Yesu, hata umekaa miaka upate mtoto, mashaka itakuondoka, utapata nguvu na imani itaongezeka.
Amen. Amen.
Ukipita katika majaribu, maana kwambia ushapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
La uvuli wa mauti. Yesu.
Bwana wa majeshi yupo nami,
Mungu wa Yakobo yupo nami.
sitaogopa.
Bwana siku zangu zote. Sifa za mwana kondoo wa Mungu aliyeshinda kifo na kaburi.
Amen.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Nijapopita katika
Amen.
Bonde
Bonde la uvuli
wa mauti sitaogopa.
sitaogopa.
Gongo
Gongo lako na fimbo yako.
Hata mchawi ainuke sitaogopa, hata watu waseme sitaogopa. Hata tukiwa katika matatizo kama na haya, unasikia wamoja wana pesa zinaisha, kesho na leo mkutano, ujiulize, weka jumulisha kwa wiki ngapi? Sitaogopa. Ukiona mtu hakuwaki na majaribu, huyo ni wa shetani.
Ndiyo.
Ukiona mtu mwenye hakuwaki na majaribu, huyo ni Freemason. Ukiona mtu anajitangaza na kuambia mimi sikuwaki na majaribu, mwambie wewe ni wa shetani. Hauwezi kosa majaribu. Umemwacha shetani, uko ndani ya nchi shetani anamiliki, kisha ukasema unaona majaribu. Kila yoyote aliyekubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake anapaswa kuwa na majaribu.
Kabisa.
Sijui kama mnanielewa. Kila yoyote mwenda mbinguni ana yake mzigo, ana yake jaribu. Amen.
Amen.
Lakini majaribu ananiweza. Lakini tunaposaidiana hapa, jambo niko nakupatia, tuko tunajengana, tunahimizana. Aseme tunapeana makarama. Karama kwanza nimekupa ni ya imani. Uende waambie mwenzako mwenye anakuchekeaka juu ya jaribu, umwambie hivyo wewe ni wa shetani. Ungekuwa wa Mungu haungeniambia hivyo. Mungu atusaidie. Yoyote aliye na wa Mungu, shetani atakuwa na nini? Atakuwa na majaribu. Na tukisoma nani kitabu cha Wakorintho wa pili 6 mstari wake wa 4, pasome utakuta majaribu yako pale. Yoyote mwenye anaamini Yesu Kristo anapaswa kuwa na majaribu. Baba, Wakorintho wa pili 6 mstari wake wa 4, tusomee baba mchungaji.
Tunasoma
6:4. Bali katika kila neno tujipatie sifa njema.
Katika kila jambo, katika kila neno, katika kila shida tujipatie nini?
Sifa njema.
Amen.
Amen.
Kama unasikia kama bakina nani? Bakina Musa baliombaka bakasema kama Israeli atamalizikia jangwani, unibebe univuke.
Ndiyo.
Katika kitabu chako cha uzima. Unamjua ni nani Israeli? Unamjua vizuri Musa. Alisimama vizuri na Mungu na kaongea. Mungu akasema wewe mwenye haki, siweze nikakuvuta katika kitabu cha uzima. Katika kila jambo tufanye
Tuwe na sifa njema,
tujipatie. Mtu anakugaila na kusema, mtu anaona kama ufai, lakini Mungu anaona ufai. Soma baba.
Kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi au nyimbo nyingi,
Kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika kuimba. Shida inapofika imba, omba, magumu yatakwisha, mashaka yataondoka. Twende Katika ziki.
katika ziki.
Ziki ni ya furaha. Katika ziki ni nini? Si mateso. Mimi naishi miaka 24 hivi mwaka nieleza miaka 25. Maana
Vincent.
hii inaanza tu iko wazi. Mungu atusaidie.
Amen.
Ziki hiyo. Amen. Unaonekana niko na furaha manguo, niko naweza kama niko na mtoto mdogo. Unaweza kuzoea hivyo. Wewe utaweza kufuru wewe.
Huruma.
Katika ziki tuendelee kumpa Mungu sifa njema. So, Katika msiba unakufisha.
katika misiba.
Pambana na hali yako mpaka eleweke. Mimi sikufisha mloko yangu hapa. Nilikufisha mloko yangu ilikuwa siku ya ngapi?
Ya ine sawa hii.
Ilikuwa siku ya pili. Ndio. Bakamzika siku ya 4.
Okay.
Nilifisha mloko yangu. Amen.
Amen.
Tanzania ndio wanasema ilikuwa siku ya Jumanne. Siku ya Jumatano. Mchungaji akaniambia siku ya tatu hautahubiri. Nilikuwa na mkutano.
Ndiyo.
Nikamwambia mimi ndahubiri mpaka Jumapili. Acha hiyo maiti kai hapo. Mloko yangu nilimpenda. Tena alienda olewa akiwa mtoto mdogo, kwa huyu alishakuwa huyu. Alikuwa ni mtoto wa miaka 14 sasa wakati alienda olewa ndio wakati tulijuanaka tu mtoto. Nikakuwa na shauku kama vile ile ya Yusufu.
Ya Paulo.
Iko nasema nataka kale kadogo.
Ka Benyamini.
Niko na shauku kabijamini. Akasema kama mjakaleta siwapi chakula.
Koko
Akakamata akaweka jela.
Ndani.
We, ingia jela. We mwende mkalete hapa.
anamtaka Benjamini.
Baba atatua, mwe mwambie hivi, anataka kale kadogo.
Ndiyo.
Siwaze kama ilikuwa mzaa, alikuwa anatamani mdogo yake. Amen.
Amena.
Hata leo unakutana watu hawana upendo juu ya mdogo wa mtu. Mdogo wako unapaswa kumpenda. Ukisoma Biblia utasikia kabisa uwezo kumfikia mdogo wako. Ilikuwa shauku aone mdogo yake. Alikuwa anawaza kwa sababu wale wenzetu wamechinja mdogo yangu. Namna walinitendea hivi. Utakuta naye mdogo wangu amemuua. Mumlete kwanza hapa mpate chakula. Kama wange wapa chakula. Mungu atusaidie.
Amen.
Nilikuwa naomba nasema Mungu nisaidie nikamwone mtoto wake. Lakini wananiambia nakata ndoa. Nikasema hapa siwezi acha Mungu. Nahubiri tu madhabahu. Mungu aliona niko namhubiria tena naleta msiba. Tena wakugusa kuroho. Na mimi ndaendelea kuhubiri. Sikusema ni na mimi nikasema mimi nitahubiri tu. Aone kama yeye ndio amenikosea. Nikaendelea kuhubiri. Nikamwambia mchungaji siambie watu. Mchungaji akiambia watu kama mama ana msiba kama ilikuwa siku kama siku ya tano. Ndamalizia siku ya Mungu. Mtu anamhubiri siku ya tatu nako nahubiri siku ya tano wanazika siku ya Mungu namalizia na mkutano. Kwa kucheza wewe. Hakuna mwingine mtoto wa ndugu yangu nilipenda kama huyu.
Sifa njema kwa Mungu.
Nilipenda yule mtoto wa kike sijui. Alimaliza pesa, ng'ombe nimeuzisha niko na mtimizi. Nilikuwa ananiuma kuroho. Lakini nilienda kufanya mema. Kisha Mungu aliona tu nafanya vile akanitumia ujumbe. Nalala akaniambia hivi, huko nataka uombe mabaya, usiombe siwe mtu. Mdogo wako najua namna amefariki. Niwaambie wa kwenu wakati kama waende kwa wafumu wa kaka yako. Kwa waganga wa kienyeji waende watafute dawa ili waue mwenyewe huwa dada mdogo yako. Na dada yako nataka naye aombe, ule mwingine dada yangu muombaji. Mwambie asiombe, usimwange damu ya bure. Mimi peke ndalipisha ile damu. Mimi peke ndalipisha damu ya mdogo wako. Unataka kuachia mtoto ukenda huko hapo. Mkisi. Mungu atusaidie. Ndio maana katika shida tunapaswa kuwa watu wavumilivu. Baba yangu alifariki, niko nahubiri kwenye mitandao. Nikatuma akasema mama aishapata msiba. Nikasema nitahubiri tu, baba yangu akufe kama atakufa nitahubiri. Mungu anaona majaribu unasema tu. Katika kila jambo tutajipatia sifa njema.
Ndiyo.
Hapa tunajengana. Aseme natamani kuja kweli niwape karama. Soma tusikie babangu.
Katika shida, katika mapigo,
Katika shida wakupiga wakutandike, njoo kanisani. Usiku mume wako anakanyaga kichwa, piga hapa panapasuka, unakuja tena na kanani hapo umeweka kabande. Umekuwa umeanguka, ndio nilikuwa najikwaruza tu. Kumbe wamekupiga usiku, asubuhi na anakuja. Hiyo ndio Ukristo. Unaona kama Ukristo ni milele mama, kulamka tuna kutembea ng'ombe kwa Ukristo. Utapitia tuko tunasoma. Twende.
katika vifungo, katika fitina,
Katika vifungo, katika fitina. Dada mmoja hapa aliweka mume wake jela. Akasema mimi sipatikani mume wangu anamfunga. Tukaenda na baba, nikamwambia kama unafika kuchumba cha maombi, hapatamfungua mume wako. Siku alikuja kulala hapa, kesho asubuhi anamfungua. Amen.
Amen.
Huwa unaacha majaribu ndio unaacha Mungu. Omo wakati wa majaribu ndio wakati mtu anaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Twende.
katika kukesha,
Katika kukesha lale macho. Mtoto analia mpaka macho. Mungu atusaidie.
katika kufunga.
Na katika kufunga, hapo tunagusa maombi. Wewe unakalaka tu mwaka miezi hujafunga. Mungu atuhurumie.
Amen. Katika kuwa safi.
Safi. Fua nawa vizuri, sio unanukia watu. Angekuwa mwingine anakuwa na kidonda kama hapitaki kwenye na watu hapo.
Ndiyo.
Unakutana kuna nguo mwanamke mzima kuna nuka. Mungu atuhurumie sana. Unakutana nywele zishaka na nao au zichanue. Mungu atuhurumie.
Amen.
Utakutana babiana ba hivi masoksi zao zinanuka nuka tu manani hapa. Unapoingia kwa vitu wenyewe wanajifunikaka, mwende mnaingia mu majumba za wao wavulana wadogo wadogo hapa. Utakutana wanaweka tu. Wewe sasa kwa dada hivi. Wao usiseme sasa badada ndio wachafu kuliko dunia yote.
Mungu atuhurumie.
Amen.
Unaenda ingia mchumba, unakutana mtoto ameweka weka tu manguo tu. Mtu mkubwa katika kuwa safi. Wanakuambia utakuwa safi kiroho na kimwili. Hivi tukitoka hapo tukienda mnyumba kila mama hapo, utakutana masahani, si vikombe viko kumlango, viungu viko hapo, masufuria hapo kumlango. Ukutane wesenyo anaingia mcho. Watoto wamekunya kunya kila mtu anaangalia. Baba, bali nyamba nyamba tu. Mungu atuhurumie. Amen.
Amen.
Mungu atuhurumie. Tujitahidi kufanya vizuri. Tunapofundishana msikasirike. Amen. Hapo kuja pale anasema seme ningekuja kwenu lakini sipati huo muda. Ningekuja nini wape karama. Kama mtu anakuhubiria unasikia, ndio unapata karama. Kama unalelewa katika kugonga gonga nyimbo hivi, fanya hivi, nyorosha kichwa na nyorosha, ndio mtu anajua. Karama kuna kupakiza kwa kinguvu. Bana kunywesha kunywa. Tulikuwa na uyomba alikuwa anamtandika mkwala. Gonga hivi pa! Baba Daburu mwenye fariki. Baba ndio gonga sasa hata kasi nimekwambia imba hivi. Anaimba, au imba vizuri. Baba naona anakuja hapa sasa ndani pika. Kwa kunyorosha shingo, anaimba hivi. Maki bana kunywesha karama kwa kinguvu. Utake usitake. Mungu atusaidie. Amen. Watu wakasema wamoja au waseme kama mtu anaweza kufundisha, ndio. Anakufundisha na kutabiri.
Ndio.
Au kama uyapandisha mawazo wewe ukatabiri.